Mtukula hoi! Mtukula mmenuna! Mtukula safi! Ndugu zangu wana wa nchi, wana wa Mtukula, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa naomba nizungumze maneno machache kwa sababu bado nina mikutano mingi kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuzungumza Mtukula leo, nizungumze na Watanzania wenzangu. Mtusamehe kwa vumbi tuliotimua katika uwanja huu, pengine umesababisha usumbufu kwa baadhi yenu. Asante kamanda, na kushukuru sana. Sasa mimi ndugu zangu, huu mkoa wa Kagera nina asili nao. Mimi nilisoma Ihungo kule Bukoba mjini. Nimesoma Ihungo kidato cha 5 na kidato cha 6. Na wakati huo nasoma Ihungo, na hakika wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Nilikuja mkoa wa Kagera kidato cha 5 mwaka 1979 na niliondoka Kagera mwaka 1981. Kwa hiyo wakati wa vita ya Kagera, vita ambayo watu wa Mtukula wanaifahamu vizuri, ile vita ilipiganwa hapa, uongo? Kwa hiyo mimi nilikuja Mtukula pale Bunazi pale kwenye yale makumbusho na makaburi ya askari wetu waliokufa Kagera. Tukiwa wanafunzi tulitembea kwa miguu kutoka Bukoba mjini mpaka Bunazi kuja kuwapokea askari wetu wanatoka vitani Uganda. Wangapi walikuwa wamezaliwa wakati wanyoshe kidole juu? Shughuli. Kwa hiyo Mbowe Kagera naijua. Peoples. Ndugu zangu, naomba tuelewane. Kitu kimoja ambacho ni dhahiri ni kwamba hali ya kawaida ya maisha ya wananchi wa mkoa wa Kagera imeendelea kuwa duni. Mipaka yetu, kama ninyi watu wa Mtukula ni watu wa mpakani, mipaka duniani kote ni fursa. Mipaka mahali popote kwenye watu wenye akili ni fursa ya kibiashara, ni fursa ya kiuchumi, ni fursa ya kijamii. Na mipaka kwa watu wenye akili haijawahi kuwa laana wala haijawahi kuwa mikosi. Lakini kwa mpaka wa Mtukula, kwa mpaka wa Uganda na Tanzania, wanaoteseka zaidi ni Watanzania kuliko Waganda ambao tuliwapigana kuwakomboa wakati wa Idi Amin Dada. Waganda ambao tulikwenda kupigana vita ndani ya nchi yao leo wana maisha nafuu kuliko wananchi wa Kagera. Uongo kweli? Kwa nini hali hii inatokea? Ni shauri ya kuwa na viongozi wa chama ambacho kimeshindwa kutatua matatizo yenu. Ndugu zangu wa Mtukula, ninyi mnapaswa kuikataa CCM kuliko watu wengine wowote. Mnalima kahawa, mnalima mchele, mnalima mazao mbalimbali. Soko liko Uganda, bei nzuri ziko Uganda. Mnanyimwa kupeleka bidhaa Uganda kwenye soko, mnyanyue maisha yenu. Ni ujinga huu. Serikali inaweka masharti magumu magumu, wananchi mnateseka kwa sababu viongozi wa serikali wana uhakika wa mlo. Unakwenda Kiaka kuna baria, nasikia ukija Mtukula kuna baria. Mkipeleka bidhaa ushuru tozo, ushuru tozo, unawatoza wananchi ambao maisha yao ni magumu. Ndugu zangu wa Mtukula, chama chetu Kinasimamia mambo manne makubwa ambayo nawaomba wananchi wa Mtukula muyatambue. Chama hiki kinachokiongoza Mbowe kinasimamia mambo ya msingi manne. La kwanza, haki za watu wote. Sisi ni chama tunachosimamia haki, tunaotaka haki ifanyike kwa yeyote mwenye fedha na asiye na fedha. Haki. Hilo ndio la kwanza. La pili, tunasimamia uhuru wa watu. Alizungumza mwenyekiti wetu wa jimbo hapa, anasema miaka mwenda zake hamkuweza kufanya mikutano ya hadhara kuzungumza kero zenu. Uongo kweli? Hawa CCM wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja, hawaviwezi. Wanaogopa mikutano ya hadhara. Kina Mbowe watakuja, watasema, watawaumbua. Chadema tunapigania uhuru wa watu. Tunataka taifa la watu huru. Ukitaka kujiunga Chadema, ruksa. Ukitaka kuwa Muislamu, ruksa. Ukitaka kuwa mpagani, ruksa. Ukitaka kuwa mlokole, ruksa. Ukitaka kufanya biashara kwenda Uganda, uruhusiwe ukafanya biashara zako Uganda. Uhuru. Tunakuwa na serikali inaweka masharti magumu kwa watu, watu hawana uhuru hata wa kuuza mali zao wenyewe. Jambo la tatu, tunapigania demokrasia. Demokrasia ni mfumo wa maisha unaoruhusu watu kufanya chaguo wanalotaka wao. Wakiamua kumchagua kiongozi wa Chadema, ruksa. Wakiamua wa CCM, ruksa. Lakini uchague kwenye uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Leo viongozi wote wa bunge ni wa CCM, madiwani wote ni wa CCM, wenye viti wa vijiji wote ni wa CCM, na hawa wamepatikana kwenye kinyang'anyiro cha 2019 2020. Wizi mtupu. Uongo kweli? Kura za rais wizi, kura za wabunge wizi, kura za madiwani wezi, wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji nao wezi. Kama taifa linaongozwa na viongozi ambao hawakutokana na mapenzi ya watu, lazima viongozi wao wanakwenda kuwa mzigo kwa jamii wanayoiongoza, na nchi inakosa haki, inakosa fursa. Chadema tunapigania demokrasia. Tunataka kuwa na viongozi wanaochaguliwa kwa watu, kwa mapenzi ya watu. Jambo la mwisho, Chadema tunaamini sana kwenye maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu ni pamoja na huduma kama za afya, huduma za maji, huduma za barabara, huduma za umeme, huduma za kipato. Maendeleo ya watu. Hatuna sababu ya kujidai tuna uhuru wa miaka 62 wakati watu wetu mpaka leo hawana uhakika wa mlo wa siku. Hali hiyo haiwezi kukubalika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mtukula, ninyi ni watu wa mpakani. Afrika ya Mashariki ina mkataba wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Mkataba wa Afrika ya Mashariki unahitaji serikali zote za jumuiya hii, ambako kuna Uganda, kuna Kenya, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Tanzania, kuna South Sudan, Sudani ya Kusini, na sasa tumewaongeza Kongo, Zaire za zamani. Hizi nchi zote zinapaswa kuwa na ushirikiano wa kijamii, kibiashara na kiuwekezaji. Protocol ama itifaki ya Afrika ya Mashariki imetaka mipaka yetu ifunguliwe muda mrefu ili wananchi wa mipakani waweze kuona faida ya kuwa na nchi ya jirani, mnaweza mkafanya biashara. Uganda kwenu ni soko. Uganda wana watu milioni 42. Tanzania tuna watu milioni 64. Kenya wana watu milioni 52. Hilo ni soko kwenu. Tukifunga mpaka, wanaofaidi sio nyie, ninyi mnaumia. Ukienda Uganda, nchi isiyokuwa na bandari, sukari iko bei chini, mafuta yako bei chini, nguo ziko bei chini.
Kila kitu kiko bei chini kuliko Tanzania. Bidhaa za Tanzania ni ghali kwa sababu ya kodi na tozo za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chadema tunasema siku tunaingia madarakani, mipaka yetu na mataifa ya jirani tutailinda, lakini tutawaruhusu wananchi wawe na uhuru wa kutembea kwenda na kurudi kwenye nchi yao, kwa sababu wale ni ndugu zenu, ni jirani zenu. Lazima mfaidi matunda ya kuwa na mpaka, tofauti na mtu anayeishi Dodoma ama anaishi kule Shinyanga. Sawa sawa. Kuwabana wananchi na kuwanyima uhuru ni kuwaonea wananchi. Wananchi wanalima mazao yao, waruhusu wakauze. Wakipata faida ni pesa inaingia kwenye uchumi wa Tanzania. Akili gani? Yaani Watanzania wakienda kuuza kahawa Uganda wakaweza kupata shilingi 10,000 kwa mfano, tofauti na 2,000 3,000 ya hapa, wamepata ziada ya 5,000. Ile pesa hawaiachi Uganda, wanaichukua Uganda wanaileta Tanzania, inajenga uchumi wetu. Tuna viongozi wana akili gani hawa? Yaani fursa za kuwanyanyua wananchi wako kiuchumi unazikataa kwa ajili ya ujinga wa kutoza tozo. Ninyi wananchi wa Mtukula, sijui kwa nini hamnielewi. Wangapi leo mko tayari tujenge Chadema, chama kipya kiwe kina nguvu, kiweze kuing'oa CCM? Hebu nyosheni vidole juu. Sasa mnanyosha vidole, alafu ikija CCM mnawachagua. Sasa Mbowe anasema nini? Mbowe anasema nini? Hizi kero kero hizi, maji, NIDA, zinakuja kwa sababu walioko madarakani hawawajali, kwa sababu wanawaibia kura na ninyi mnakubali kuibiwa kura. Mimi nimekuwa mbunge wa Hai miaka 15. Hizo kura hatukuibiwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa makini. Ukienda Kilimanjaro, ukiacha uchaguzi aliosimamia mwenda zake huyu kwa kusaidiwa na mapolisi wetu hao. Ukienda Kilimanjaro mwaka 2015 jimbo la Rombo tulishinda Chadema, tukashinda na madiwani wote na halmashauri tukaongoza. Jimbo la Vunjo tulishinda mbunge, tukashinda madiwani, tukaongoza halmashauri. Jimbo la Moshi mjini tulishinda mbunge, tukashinda madiwani, tukaongoza halmashauri. Jimbo la Hai, jimbo la Siha, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha mjini, Monduli, Karatu, tulishinda majimbo yote yale. Kwa nini ninyi watu wenzangu wa Misenyi, watu wa Nkenge, mnatupelekea wabunge wajabu ajabu wanaokwenda kuunga mkono juhudi huko? Mnasema wanaiba kura. Wanaiba kura mkiwa wapi? Nachowaomba vijana, jifunzeni kuwa na jeuri ya kulinda haki zenu. Na ninyi askari wetu, kama alivyozungumza Wenje, tunawapenda sana, japo saa nyingine mnatuzingua. Na mnatuzingua kwa sababu ya kulinda wezi wa CCM. Ninyi kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Mali za raia wenu ni pamoja na kura zao. Ninyi mnashiriki wizi wa kura, mtapata laana, hamtauona ufalme wa mbinguni. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie. Askari wetu hawa ni wadogo zetu, ni baba zetu, ni shangazi zetu, ni wadada zetu, si ndio jamani? Ni ndugu zetu. Tunawaomba askari, msikubali kubeba dhambi ya kuwa wezi wa kura. Msikubali kubeba dhambi ya CCM. Kataeni, mkipewa amri changanyeni na za kwenu. Kaeni pembeni, simamieni haki, simamieni sheria za nchi. Ruhusuni wananchi hawa wachague viongozi wanaowapenda. Tubadilishe nchi hii. Tubadilishe nchi hii. Wanaelewa askari hawa? Hawa wanapewa amri, tuache tu, wala tusiwahukumu.
Lakini uchaguzi unaokuja mkiambiwa pigeni machozi, mabomu ya machozi, msipige, kataeni, semeni nafsi zenu zinawasuta, msifanye dhambi ya kuwabeba wadhambi wanawaonea wananchi wenu. Ndugu zangu, nimalize. Nimesema nyinyi ni mikoa ya pembezoni, na mikoa ya pembezoni mnaonewa sana, kwa sababu kila kitu kinapangwa Dodoma au kinapangwa Dar es Salaam. Yaani huku mkiletewa jambo mnaletewa tu kama vile ni zawadi. Chadema tunasema biashara ya nchi nzima kuongozwa na kikundi cha watu wachache Dodoma hatutaki. Tunataka kuanzisha sera ya majimbo kama wenzetu wa Kenya, ambapo mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza mnakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yenu wenyewe kama jimbo ambalo kwenye Chadema tunaliita jimbo la Victoria. Kwa sera yetu ya majimbo tutataka wananchi wafanye maamuzi yao wenyewe. Kama mkiamua kuuza Uganda, mwamue nyie mkauze Uganda, sio mnapangiwa sheria na mijitu imekaa Dodoma kule, mijitu imekaa Dar es Salaam, haijui matatizo yenu. Kama mnataka kwenda kufanya biashara na Rwanda, kafanyeni biashara. Tunataka muwe na uhuru wa kutawala mali zenu, kutawala mali asili yenu, kutawala rasilimali zenu. Ndugu zangu wa Mtukula, tumesema tumekuja kuijenga Chadema upya mkoa wa Kagera baada ya miaka 6-7 ya kuzuiwa kufanya hata mikutano ya hadhara. Bado na mikutano mingine siku ya leo, natamani niwaachie na ninyi mkaendelee na shughuli zenu. Asanteni sana kwa kuja kutusikiliza.